Bila shaka unazidi kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Karibu tusonge mbele. Chama cha wahudumu wa bodaboda na huduma za usafirishaji wa mfumo wa dijitali nchini kimetoa notisi ya mgomo wa siku 14 kwa serikali kikidai sera za udhibiti wa bei kwa huduma za programu za mtandaoni. Akizungumza Nairobi leo, mwenyekiti wa chama hicho Calvins Okumu ametaja ushindani usio wa haki na miundo ya nauli isiyofaa kama masuala muhimu. Okumu anasema wameapa wamiliki wa jukwaa siku 7 kurekebisha bei, wakitishia kupiga kambi katika ofisi zao ikiwa madai yao hayatatekelezwa. Chama hicho pia kimepinga ongezeko la ushuru wa matengenezo ya barabara kwa mafuta bila mashauriano yanayofaa.
That are emerging. Review the method used for companies to determine trip fares. How do they arrive at their fares? If truly you are regulating this thing, you are the competition authority, do you know how these people are competing? And do you know who suffer when they compete? Every now and then, they lower the prices to get more clients at our expense of going at a loss. We say it is a no. We blame the government fully, and we shall visit these offices in 14 days. From today, the platform owners, for you, 14 days is too much. We give you 7 days to action. Across, if you deal with food, if you deal with rides, 7 days, action.
The government introduced what we call SACCO issues. We complied with the SACCO issues. So it has become so hard for our members to have saving within the SACCOs because what they're earning cannot be able to sustain them and be able to save within our SACCOs, which has led to our SACCOs to collapse.
Ni mwamko mpya kwa wakazi wa Taita Taveta baada ya kumkabidhi mwekezaji Narendra Raval wa kampuni ya